Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Nadhani site wengi wenu mtakuwa mnaifahamu, ni site ya Kibamba. Na hii site bwana, nilieleza for the first time, nilikuja tukachimba msingi, tukaotesha tofali za msingi ambazo ni tofali za inchi 4, tukaweka mabezi, tukafanya kila kitu chini kwenye foundation kwa maana ya kitu kinachotakiwa kwenye ujenzi wa ghorofa. Sasa bwana, hiki ni naweza kusema ni mini ghorofa, ni ghorofa fulani ndogo ambayo ina room mbili bwana, muona bwana, ina room mbili za kulala. Ni ghorofa fulani ndogo, nadhani ramani yake pia niliwaonyesha mifumo yote ya ramani. Lakini chini kuna kila kitu, kuna sitting room, kuna dining, kuna kitchen, kuna everything. Sasa kwa hatua ambayo tumefikia si hatua mbaya, ni hatua ambayo ya kuweza kusuka hizi beam za chini kwa maana ya foundation, na baada ya hapa tutaweka mawe. Baada ya kuweka mawe tutamwaga zege letu kwa maana ya jamvi lile la chini. Lakini kwa step ambayo tumefikia kwa sasa hivi ndio hii hapa ambayo unaiona. Baada ya hapo sasa tuanze kuweka, tufanye installation ya mawe. Tukishamaliza kufanya installation ya mawe tuweze kumwaga zege. Lakini before ya hiyo kwanza tutaleta mashine kwa ajili ya kuweza kushindilia hichi kifusi ili kiweze kushika, kwa sababu nyumba za ghorofa kifusi, umeona kwa mfano kama hapa unaweza ukaona kifusi kimejaa, lakini chini kukawa kuna magap. Kwa hiyo ukiweka mashine ikikashindilia, maana yake kama kuna gap chini zimebaki, maana yake chote hichi kinashuka. Na ukileta mashine utaona, utanielewa ninachokwambia. Yani chote unachokiona kimejaa kipo full kitashuka chini kwa sababu kitashindiliwa. Maana yake chini kunakuwa kuna magap magap. Kwa hiyo ukiacha ndo unakuta nyumba za ghorofa nyingi hazitaki hivyo, kwa sababu ukiacha mwisho wa siku zile gap zinaenda kutengeneza leakage. Kwa hata ukiweka zege lako hapa, jamvi lako, unakuta baadaye linakuwa kama limeshuka hivi kutokana na zile gap. Kwa hiyo ndio maana huwa tunaweka mashine kwa ajili ya kushindilia. Lakini mpaka hapa nadhani si haba, si mbaya. Mteja wangu amepambana, kwa sababu najua mimi cost ya hiki ambacho alichokifanya, najua gharama ambazo ametumia, kwa sababu kila kitu ni mimi, yeye mwenyewe hayupo Bongo. Kwa hiyo naelewa mifumo na nini, kila kitu naingiza mimi hapa. Umeona bwana, kwa hiyo najua minondo ambayo inaingia. Na ujenzi wa ghorofa bwana, asikwambie mtu, kama utaweza kuwa na stock kubwa ya nondo za milimita 16, utakuwa umetisha sana. Waga na washauri watu wengi ambao wanataka kujenga ghorofa, wekeza nondo somewhere. Kama una sehemu ambayo unawaamini watu wana hardware nzuri na ni waaminifu, unaweza ukawekeza nondo kidogo kidogo. Nondo ndo kila kitu kwenye ujenzi wa ghorofa, sikwambie mtu. Ukiweza kuwa na mtaji wa nondo za kutosha, hasa milimita 16, ili zoezi la ghorofa kwako utakuwa unateleza tu. Kwa hiyo wadau ambao mnatamani kujenga ghorofa, na washauri njoo kwa Mr House, wekeza nondo kidogo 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 kidogo, mwisho wa siku unaondoka na tani hata 4 3, na unaweza kupata ujenzi fulani ambao unaweza ukauona ni rahisi, lakini kwa sababu ulikuwa unadunduliza unaweka kidogo kidogo unapata ghorofa. Sasa nafasi ndio hii, lakini pia tusiogope majengo haya ya magorofa magorofa, tusiyaogope. Inawezekana, narudia tena, inawezekana, lakini jenga chini. Usiingie kwenye ujenzi una kamilioni kako 20 ukasema nataka kujenga gorofa, au milioni zako 40 au labda 30, utafeli. Lakini ukiwa na milioni zako 50 alafu una nondo za kutosha, ingia kwenye ujenzi wa gorofa, utafika mbali sana. Lakini ukiwa na hela keshi alafu hauna material, hauna nondo, kidogo itakuwa ngumu kumaliza jambo lako, na utaona ujenzi wa gorofa ni mgumu sana. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tubandike, tuweke material kidogo kidogo, mwisho wa siku tunakuwa tumepata idadi ya kile kitu ambacho tunachoweza kukifuata. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unamiliki gorofa lako, utakuwa unamiliki nyumba yako ya juu, na wewe utakuwa umetimiza ndoto zako. Mimi naitwa Mr House Decoration. Naomba usubscribe ili uweze kujionea. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Hii ni site ya Kibamba. Tulivyoanza hapakuwa hivi. Tulivyoanza hapakuwa hivi, palikuwa ni sehemu ambayo ina majani jani tu kama vile, lakini leo hii hapa tuna kiota chetu na tushaanza kukinyanyua. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikuombe usubscribe ili uweze kujionea updates mbalimbali kuhusiana na hii kitu. Na hapa hatutasimama tena, maana yake ni kwamba tukiinuka huku juu, kwa sababu gorofa ina step. Hapa alipofika hapa ndo pagumu. Tukishamwaga jamvi, maana yake hapa anatembea mpaka kwenye Level ya ile bimu ya juu. Akifika kwenye bimu ya juu sasa, ambayo kwenye slabu pale, hapo nako kuna eka zake ambazo hapo inabidi tena ufunge tena mkanda. Lakini ukitoka hatua hii, hatua inayofuata una relax kwa sababu ni kuweka tu matofali. Hatua inayofuata tena ndo shida. Ukimaliza hapo, ujenzi wa ghorofa umemaliza. Naitwa Mr. House Decoration, don't forget to subscribe.